Viongozi serikalini wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na mshauri wa rais Farouk Kibet wameendeleza mashambulizi yao dhidi ya upinzani, wakiwashtumu kwa kuchochea vurugu na kuhujumu utulivu wa kitaifa. Wakizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Cornerstone, eneo bunge la Lurambi, viongozi hao waliwahimiza Wakenya kuwakataa wanasiasa wanaojitakia makuu na wanaochochea migawanyiko. Viongozi hao wamedai kuwa upinzani hauna ajenda yoyote ya maendeleo na kuwa wanaendeleza siasa za mgawanyiko na machafuko.
The voices of incitement, the voices of ethnicity, the voices of negative politics, and we get divided as a nation.
Jambo la ukabila ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani.
Viongozi hao waliokuwa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa pamoja na wabunge kadhaa walimtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuwakamata wote waliopora na kuharibu mali wakati wa maandamano ya Gen Z ya tarehe 25 Juni, wakiwemo wanaodaiwa kufadhili maandamano hayo.
Don't burn your country. Don't burn your country. Don't burn your country.
Ile siku wale watu ambao wanatugawanya kwa ukabila walitoka, manyumba yalianza kujengwa, SHA ilianza kufanya mambo, mambo yanaanza kutengenezeka, yanakuwa vizuri.
Let us unite Kenya. Let us build a strong economy for Kenya.
Sisi wote tupendane kwa sababu sisi wote ni jamii moja.
Jambo ambalo tunapinga vikali ni maandamano ambayo inaleta ghasia na pia uporaji wa mali ya wanabiashara wetu. Na mimi naomba yule ambaye anasimamia waziri wetu wa Interior, Mheshimiwa Murkomen, na pia Inspector General of Police, lazima achukue hatua kwa wale ambao walipora mali ya wanabiashara wetu kwa siku ya maandamano. Na mimi najua wale ambao pia walifanya ile sponsorship wao wanajulikana, lazima wachukuliwe hatua.
Aidha, walitaka jamii ya Mulembe kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakisema uongozi wake una mwelekeo wazi na maendeleo na mshikamano wa kitaifa.
Mimi naambia Ruto kaza. Kwanza kama mshipi ya Ruto iko hapa lowest, aeke high waist. Afanye kazi bila kuogopa. 10 bila break.
Timothy Sonic, Shahidi TV, kaunti ya Kakamega.